Watu gani wafuate ndani yake maneno yake?
Si wa Muislamu.
Na wewe Mkristo unafuata kitabu gani? Ikiwa Muislamu atafuata Biblia na wewe utafuata gani? Umesema unasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba, mwezi uliopita, si ni kweli? Unasherehekea, maana yake unasherehekea kuzaliwa kwa nani?
Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana. Hebu sikia Yeremia 52:31, msomee kidogo alafu tuweze kwenda mbele kidogo.
Yeremia
Ehe.
50, 52,
Ehe.
52
31 Yeremia.
31. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil Marodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Katika mwezi wa ngapi? Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Akamuinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda,
akamtoa gerezani.
akamtoa wapi?
Gerezani.
Mpatie ndugu yangu. Oadwa, mbona unacheka bwana? Eh? Ah, usicheke sana. Nasema hivi, tarehe 25 mwezi wa 12 kuna matokeo yaliyotokea. Matokeo gani Biblia imesema?
Kuna mfalme mwingine alitoa kwa gerezani.
Alifanywa nini? Kwa hivyo wewe unasherehekea mfalme kutoka wapi? Eh? My brother, kumbe wewe unasherehekea mfalme kutolewa wapi?
Gerezani.
Asante. Na mfalme alikuwa jambazi. Alikuwa nani? Akafungwa, alikuwa yeye ni kama alipelekwa Hague akafungwa, si kweli? Kumbe na wewe unasherehekea kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
Gerezani.
Unaona? Sasa kumbe hufai kusherehekea jambazi kutoka gerezani, unafaa kusherehekea sikukuu inaitwa nini?
Christmas.
Idi.
Idi.
Idi. Ukisherehekea Idi unakuwa mtu wa dini gani?
Idi ni dini wa Islam.
Kumbe wewe utakana uwe nani?
Kristo.
Hebu ngoja Waislamu, hebu tuone Waislamu wangapi Waislamu. Mkono juu Waislamu, hebu tuone Waislamu. Ah, asante. Hebu Wakristo wa kweli wangapi?
Tuko hapa.
Sio wewe peke yako tu, hakuna mwingine.
Wengine wako lakini ni kama bado wako pembeni.
Pembeni pembeni huko. Brother vipi lakini? Mambo safi. Unaelekea wapi? Migori ama? Ah, okay, kuna gari? Kwa mguu. Utapanda gari lakini kabla hujaenda si tusalimiane tujuane. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Inaitwa Lual.
Lual. Mtu hapo hapo ama mtu wapi?
Mgeni wa Migori.
Oh, Migori, tulikuwa Migori juzi tu. Sasa ndugu yangu, nimetembea na yule brother yangu mdogo ule, anaitwa Saidi huyo. So msalimie ndio uende Migori vizuri tu. Msalimie, mpe salamu.
Napenda kusalimiwa na mkono.
Jambo zaidi.
Jambo sana, nisalimie na mkono.
Hiyo ni salamu nzuri.
Msalimie. Mpe salamu. Saidi anasema salamu nzuri hiyo. Ah, mpatie ndugu yangu. Ndugu yangu.
Yes.
Sasa tumepata ya kwamba Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti. Si ni kweli?
Ndivyo.
Na watu gani waingia kwa msikiti? Watu wa gani wanaingia kwa msikiti?
Waislamu.
Kumbe wanafunzi wa Yesu kamili ni wale wanaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Ambao ni kina nani?
Ina Waislamu.
Kumbe Waislamu ndio wanafunzi wa nani?
Yesu.
Na wewe nani?
Ni Yesu.
Wapi? Wapi unamfuata Yesu kama mtu wa roho? Nisaidie maandiko moja tu. Nisaidie andiko moja tu inayosema ya kwamba mfuate Yesu uwe mtu wa roho. Unanibatiza leo.
Mimi siseme hivyo.
Sasa mimi nimekutolea ushahidi kwenye vitabu vya Mungu ya kwamba kumbe Waislamu wao waingia katika nyumba ya ibada inayoitwa msikiti. Na tukapata katika hiyo nyumba ya ibada inaitwa msikiti, Waislamu wanaingia ndani. Waislamu wanaswali kama Yesu. Sawa?
Ndio.
Sasa wewe wapi unapata kitendo cha Yesu au matendo ya Yesu japo moja tu? Unibatize.
Ipo. Brother vipi? Kijana, mambo vipi? Siku nyingi bana. Njoo tumkwane kidogo. Rafiki yangu wa zamani huyo. Ameenda. Sasa ndugu yangu, wacha nikaribishie mwalimu akusalimie kidogo. Kwa maana leo najua ni siku ya kwanza, singependa kugusa zaidi, lakini acha mwalimu akusalimie kidogo.
Hakuna shida.
Sina nguvu.
Haya ndugu yangu, hebu nikumbushe jina. Jina yako nikumbushe.
Ni Jackton.
Nani?
Jackton.
Jackton.
Ndio.
Jackton, mwalimu amekufundisha ya kutosha. Mimi nimekuja tu kukukaribisha katika Uislamu. Jackson, hakuna dini nzuri kapita Uislamu. Seva, habari ya leo, uko salama? Nyinyi ndio mnasema ngei na bo Mungu ngapi? Hebu salimia mwalimu wangu pale. Amesalimika kabisa. Nakukaribisha katika Uislamu ndugu yangu. Hebu sikia raha ya Uislamu. Mwalimu 6:126 Qur'ani. Ushawahi soma kitabu cha Qur'ani ndugu yangu? Hujawahi? Sala leo ndio nakisoma. Haya, mfungulie.
6:126 Al-Karim nasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiye njia ya Mola wako
iliyonyooka.
mpe rafiki. Kumbe dini ya Uislamu ni njia ya nani?
Ya kwenda mbinguni.
Ya kwenda mbinguni. Ndio nakukaribisha katika hiyo njia ya kwenda mbinguni. Tena sikia Mungu anakuambia nini katika Qur'ani. Mwalimu 2:138. Tumuingize katika Uislamu saa hii, tumuite Ali.
2:138
Au vipi dada? 2:138
inasema bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu shikilia andiko, mpe maiki. Rafiki, kumbe Uislamu ni dini Mungu amefanya nini?
Kupamba.
Je, Mungu anaweza kupamba kitu kibaya? Hapana. Kama Mungu amepamba Uislamu, ina maana Uislamu ni dini.
Nzuri.
Asante sana, endelea mwalimu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe rafiki. Rafiki, Mungu anasema tuwe kina nani?
Yes. Kina Waislamu.
Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani?
Mimi.
Wasemaje ufuate amri ya Mungu uwe Muislamu? Si yangu, ya Mungu. Mungu anataka uwe nani? Tena angalia, ukishakuwa Muislamu malipo gani unapata? Mwalimu nifungulia 40 40 Qur'ani. Wacha tumfundishe polepole. 40 40 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
40 40 kitabu cha Qur'ani inasema
40 40 Qur'ani. Mzee, habari gani? Uko salama mzee wangu? Hebu nisalimie mzee. Tunaambia palipo wazee hapaharibiki neno. Njoo nisalimie mzee. Njoo tu nisalimie. Kuja kuja.
Maiki inafika huko.
Omera. Salamu alaikum. Tunakaa Muislamu Muislamu, lakini kofia zetu si za red. Twende mwalimu.
40 40 Qur'ani inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake.
Inasemaje? Afanyaye ubaya, Qur'ani inasema yeyote anayefanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo ubaya wake. Yaani ukiiba, Mungu hatakuadhibu kwa sababu ya kuzini. Atakuadhibu kwa sababu umefanya nini? Umeiba. Na ukizini, Mungu akuadhibu kwa adhabu ya mtu ambaye ameiba. Anakuadhibu kwa adhabu ya mtu ambaye amezini. Endelea.
Afanyaye wema
Na afanyaye wema
akiwa ni mwanamume au mwanamke,
akiwa mwanaume au mwanamke.
nao ni Waislamu,
Sikiliza ndugu yangu, nao ni Waislamu,
basi hawa wataingia peponi,
basi hao wataingia paradiso.
waruzukuwa humo bila hisabu.
Mpe maiki rafiki. Kumbe Waislamu wanaingia wapi?
Paradise.
Paradise. Je, wewe ungetaka kuingia paradise? Unaweza furahia kuingia paradiso? Sasa kama ungefurahia kuingia katika paradiso, inabidi uwe dini gani?
Kristo.
Nipe aya wa Kristo watarithi uzima wa milele nami niokoke. Katika Biblia Mpatie Biblia zote mwalimu, mpe Biblia. Akinipa aya moja, Wakristo wanarithi uzima wa milele ama wanaingia paradiso na okoka leo. Tena nacheza vizuri. Mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachie Yesu atawale. Yaani tunaimba tu vizuri. Uko nayo andiko? Uko na andiko rafiki?
Sina.
Hauna? Na uko katika dini gani?
Ni roho.
Ya roho. Na una uhakika itakupeleka kwa Mungu? Unao uhakika?
Eh.
Nipe aya katika Biblia nisaidie.
Sina.
Hauna?
Lakini niko na moyo ya kuenda huko.
Uko na moyo wa kwenda huko bila maandiko? Bila maandiko.
Eh.
Hai, hebu tusikie Biblia inasemaje. Mwalimu, nifungulie Timotheo wa kwanza 4:7.
Timotheo wa kwanza 4:7 inasema, lakini hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae.
Naam, ambazo ufanye nini? Mpe rafiki. Mungu anasema hadithi ambazo ni za kizee nazo sio za dini, ufanye nini?
Sikatai.
Na mambo ya dini yanapatikana katika kitabu gani?
Timotheo.
Biblia na Qur'ani, si ni kweli? Kwa hivyo kama unafuata kitu na ni cha Mungu, inabidi uthibitishwe katika vitabu gani? Vya Mungu, si ni kweli? Sasa uko na uthibitisho wanaofuata roho watapata uzima wa milele? Ama kufikia hapo, pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu. Uko na swali?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Umefurahia kabisa. Unaonaje mafundisho ya Kiislamu?
Ni sawa. Ni sawa.
Yako sawa kabisa. Mafundisho mazuri kabisa.
Ndio.
Tumetukana mtu?
Eh.
Tumetukana nani? Mawaidha si yamekuwa mazuri kabisa. Kiswahili ndio kidogo inakusumbua, si ndio?
Ni hiyo tu.
Mwalimu naona karibu anaongea hapo. Sasa karibu mwalimu. Oh, naona Muislamu mwenzetu huko. Salamu alaykum. Nitie mzee jirani yako. Mzee ni Muislamu? Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie, naona umekaa umevaa kofia kama yangu, unapendeza, unakaa sheikh. Njoo tu nisalimie mzee. Nisalimie tu. Wajua ndio mashekhe wetu. Labda ni imamu wa msikiti yetu. Salamu alaykum.
Salama.
Ala, ndugu unaitwa nani?
Naitwa Kenneth Tegere.
Kenneth Tegere.
Tegere.
Wewe jina nzuri tu. Hebu msalimie mwalimu wangu pale. Hata mnaenda kufanana. Nenda tu pale kwa kiti umsalimie kwa atakupatia. Nenda tu msalimie. Usiogope mzee wangu. Maneno ya Mungu msalimie tafadhali. Msalimie tu pale mwalimu. Msalimie ukigoogle pale. Msalimie tu mzee wangu, usiogope. Chunga usigonge sheikh hapo na bike. Wacha tusikie. Tumsalimie ndugu. Salamu alaikum. Hebu nisalimie. Nisalimie bana. Waislamu kumbe tuko wengi. Ndugu, habari gani? Unaitwa nani ndugu yangu? Eric. Allah, hebu msalimie mwalimu pale. Mwalimu, msalimie mwalimu. Sawa. Haya, hebu mpatie mzee nimsalimie. Ndugu, nakupa ruhusa uende kazini. Watoto kilale njaa, si ni kweli? Ubarikiwe sana kwa wakati wako na Mungu akubariki kabisa.
Tamsalamia baadaye.
Sema amen. Haya.
Anasema takusalimia baadaye. Sasa sijui.
Mzee unaitwa nani?
Naitwa Kennedy.
Kenneth. Kenneth na Kenneth, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani? Kanisa gani?
Anasema ni kanisa ya Roho.
Oh, kanisa ya Roho. Je, unamjua Bwana Yesu? Yesu alienda kanisa ya Roho?
Anaenda kwa kanisa kwa Kristo.
Oh, hebu nipe hiyo aya katika Biblia, Yesu alienda kanisani. Uko nayo?
Yesu alitangaza tu maneno ya Ukristo.
Aya, mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Allah kujalie upone hiyo homa inshallah.
Hadi.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Naam. Mpe mzee wetu mike. Mzee, kumbe Yesu ndiye njia kufika kwa nani?
Yesu ndio njia.
Kabisa. Si unakubaliana na maneno? Ukubaliana na maneno ya Biblia?
Nimekupatia.
Okay, kama Yesu ni njia, kama aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi? Kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Ingia tu kanisani.
Very good. Na kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Penye Yesu aliingia ndio mahali tunaingia.
Haya, wewe unaingiaga kanisani, mimi naingiaga msikitini. Je, Yesu ndiye njia kufika kwa Mungu? Yesu uliingia wapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mzee, kumbe Yesu desturi yake siku ya Sabato aliingia katika nyumba inaitwaje?
Ndio alikuwa anaitwa sinagogi.
Very good. Yesu anaingia kwa sinagogi, wewe kanisani na mimi msikitini. Je, unajua nini maana ya sinagogi mzee? Tunasaidiana tu. Unajua nini maana ya sinagogi?
Maana ya sinagogi? Mimi najua, lakini siwezi eleza sana.
Hawezi eleza sana, lakini Biblia si inajua kutuliko. Mpe mic mzee, Sheikh. Si Biblia inajua kutuliko?
Ndio.
Haya, hebu tuone nini maana ya sinagogi. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza danganya? Very good. Muoneshe nini maana ya sinagogi mwalimu?
Sinagogi.
Muoneshe. Sinagogi
Msikiti wa
Wayahudi.
Wayahudi.
Very good. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Mwalimu anataka kujibu yeye. Ndugu, Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi si ni kabila?
Ni kabila.
Akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Very good. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Uislamu.
Asante sana. Yesu si alikuwa ni Myahudi?
Ndio.
Akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sinagogi tumeambiwa ni nini?
Ni msikiti.
Msikiti. Very good. Ikiwa Yesu mzee amefurahia. Ikiwa Yesu aliingia msikitini, ina maana anakuwa dini gani?
No.
Muislamu. Na kama tunataka kupata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
No.
Yesu, si ni kweli? Na tukimfuata Yesu tunakuwa dini gani? Very good. Na tunaweza kubaliana, ukiona mtu anapiga magoti namna hii, anaomba Mungu amefunga macho, huyo anakuwa ni wa dini gani? Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anakuwa dini gani?
Dini ya Kristo.
Asante. Na ukiona mtu anaenda Allahu Akbar, ameweka uso wake chini, anakuwa dini gani?
Hiyo ni ya Uislamu.
Asante sana. Yesu uliabudu vipi? Mwalimu, nifungulie Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39 nasema, kisha Yesu akaenda mbele kidogo,
Kisha Yesu angalia mzee wangu, Yesu akaenda mbele kidogo. Angalia hapa mzee, angalia vile Biblia inasema Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Ehe, mpe maiki mzee. Kumbe Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Chini. Sawa. Watu wa dini gani wanasujudu ama wanaweka uso chini?
Mimi naonanga watu wa Kristo ndio wanaombanga hivyo.
Wewe unaombaga hivyo? Mwalimu, tuangalie msema kweli. Mzee anasema yeye anaombaga uso uko chini. Qur'ani 48:29. Tuangalie, je, ni kweli wanaabudu akisujudu?
Yaani hawa watu wa roho wanakaa kichwa chini, lakini hawafikishi huko kabisa chini, ndio
Haya, mnafikishaga chini kwa mchanga?
Wanafikiza chini.
Haya, mpe mwalimu, endelea. Qur'ani
Qur'ani ngapi?
49:29.
49:29 Qur'ani
Inasemaje?
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. 48:29.
Umefika. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad Muhammad kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wale ambao wanamfuata Muhammad kabisa 100% ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Sasa pole pole mwalimu wangu, pole pole tafadhali. Utawaona, angalia mzee, Waislamu utaona wakirukuu namna hii sasa, alafu wanainuka, alafu Waislamu wanasujudu pamoja, wanaweka uso chini. Endelea.
Inasema hivi utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama na kurukuu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Waislamu wanarukuu na wanasujudu pamoja wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao
Sasa sikiliza mzee, watu ambao wanasujudu alama zao zi katika nyuso zao, kuna alama katika kivichwa vyao kwa tahadhari.
kwa tahadhari, hatari ya kusujudu.
Mpe mzee, mzee wangu, kumbe mtu akisujudu akiweka uso chini anapata nini? Alama kwa kichwa, sawa? Hebu mwangalie mzee wangu pande huo, mwangalishe, muoneshe sijida. Mzee, si unaona alama hapa iko kwa hiyo huyo Muislamu ako na alama? Hauoni alama nyeusi hapa? Alama nyeusi hiyo unaiona? Very good. Mwalimu wangu, mwangalie mzee wetu kama ako na alama ya kusujudu.
Hebu mzee nione.
Hebu mwangalie mwalimu, ako nayo?
Sioni.
Hana, mpe maiki. Kumbe kama unasujudu inabidi upate nini?
Ala,
Wewe hauna, ina maana ufanye nini mzee?
hapo sielewi vizuri.
Hapa uelewi kabisa. Very good. Namuona pastor amekuja ama? Oh, sawa. Aya, mpe mwalimu, njoo msalimie mzee mwenzako tafadhali. Njoo msalimie. Ukitembea tembea na kuongeaongea ile homa kidogo inashuka sheku wangu. Ukikaa sana, ukijikunja sana ndio homa inakukalia chapati. Alafu tunaomba hapo kwa duka tuletewe maji hapo, kama kuna maji tuletewe, tunanunua.
Mzee wangu ujambo, lakini habari ya jioni. Nafurahi kukujua umevaa kofia kama yangu, una ndevu kama yangu. Inaonekana tunaelekea sehemu moja. Pengine kuna makosa kidogo tu tuweze kurekebisha, tushirikiane pamoja twende mbinguni. Kwa maana sisi hapa duniani tuko kwenye muda, tunaishi katika maisha ya muda mchache tu. Miaka 50, ikizidi sana 70, ukifikia 80 unaanza kutembea hivi. 80 years. Ukifika 100 ndio kabisa unakuwa mzee kabisa, hata huwezi, akili inapotea. Dadangu jambo, my sister. Ujambo, lakini naona amefunga leso kama kina dada wa Kiislamu pale. Sasa unasikia mzee wangu? Sasa kinachohitajika ni si kutafuta njia ya kweli ya kufika kwa Mungu, ama sivyo? Usitosheke na pale uliko ukasema nimetosheka na hapo nilipo, tafuta njia. Hata mimi sijatosheka na Uislamu, bado natafuta njia ya kwenda uzimani, si ni kweli? Sasa mzee wangu, wewe kama Mkristo, sawa? Unasherehekea sikukuu gani mzee wangu? Kuna Pasaka, kuna Christmas, kuna Idi. Wewe unasherehekea gani mzee?
Nasherehekea Pasaka.
Pasaka. Asante. Brother. Sikumuona bwana, amevaa suna kabisa. Na msalimie ndugu yangu, msalimie mwenye kofia. Huyo. Amosi Intie. Watu wa roho wasalimiane bwana, sio tu angalia hata mzee wa roho yuko hapa mwingine. Njoo, njoo, yako ina msalaba, yake ina msalaba. Nataka nikujue ni kwa nini kuja. Omera Bimatin. Asante. Habari ndugu yangu.
Nzuri.
Nyinyi msalimiane na mkono, si ni kweli? Unasema wewe dini yako ni ya roho.
Sawa.
Na ya ule ni gani?
Hakuna ni roho.
Na mbona haifanani? Naona hapa iko msalaba, ile iko msalaba.
Tofauti.
Oh, sasa ningependa nijue kama kuna tofauti ama iko tofauti. Saidi, huyu rafiki yangu sana huyu.
Kabisa.
Na ni mtu anapenda mambo ya Mungu.
Anaonekana.
Si ni kweli unapenda mambo ya Mungu?
Ni kweli.
Sasa kama sisi wote ni watu wa Mungu, sikutarajia kwenda katika uzima.
Hiyo ni kweli.
Msalimie rafiki yangu naye kidogo. Usiondoke mzee, nimpe zawadi yake.
Anasema anapigiwa simu.
Oh, Saidi msalimie naye ndugu yangu kidogo hapa.
Huyu ndugu yetu. Oh, usalimiane na mkono samahani.
Bedpin Martin.
Bedpin. Sawa, mwambie tu mwalimu.
Anasemaje?
Kuna mahali nataka kukimbia kidogo.
Unakimbia kidogo. Sasa si ndugu yangu, mimi nimeona nikukaribishe kwa maana naona umevaa kofia. Lakini kofia hapa ina cross. Ina maana gani? Hebu nieleze na mimi yangu niweke kidogo hapa.
Hata wewe unaona hiyo ni sani ya msalaba.
Oh, ni msalaba.
Hii sio kofia ya kawaida.
Oh.
Hii ni ya Mungu.
Kofia ya Mungu. Asante. Sasa hebu nikuulize ndugu yangu, mimi nimeona kidogo wewe una maneno mazuri. Na mimi pia nataka niwe kofia yangu. Hii kofia yangu pia naweza weka hiyo ikakuwa ya Mungu ama siwezi? Ama paka iwe nyeupe kabisa.
Wewe unaona hiyo yako iko na madoadoa.
Yangu iko na madoadoa. Sasa hebu ndugu yangu, mimi nilikwenda shule. Nilipokwenda shule nilikuwa nikifanya hesabu vizuri, Mungu ananiwekea tiki na mnaiangalia. Si ni kweli?
Kweli.
Nikikosea anaweka cross namna hii. Ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hii cross hii ni kumaanisha umekosea.
Ile iko tofauti na hii.
Oho. Sasa hii ni msalaba aliyosulubiwa Yesu, si ni kweli?
Hii ni msalaba.
Hebu 21 21 12 Taurati. 21 22 12 Taurati.
Kumbukumbu la Taurati.
Ndiyo.
21 12.
12.
Inasema hivi.
Inasemaje baba?
21 12. Inasema Ndipo mchukue kwenu.
ndiyo. 21 12 Taurati. 21 22.
21. Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, na ukamtundika juu ya mti,
ndiyo ndiyo, yaani ukamweka juu ya msalaba,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Kwa nini?
Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Endelea.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Mpe. Maandiko yanasema mtu aliyewekwa kwa msalaba amelaaniwa na nani?
Mungu.
Ala, kumbe msalaba ni ishara nini? Ndugu yangu, kumbe msalaba ni ishara ya nini? Mtu aliyetundikwa juu, hebu muoneshe. Mtu aliyetundikwa juu ya mti amefanywaje? Somo.
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kuuawa, akauawa na ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
ndiyo Kwa nini?
Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Endelea.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
ndiyo Mpe. Kumbe mtu aliyesulubiwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe msalaba ni ishara ya nini?
Ya alama.
Ya laana. Mshanipata? Yaani alama uliyoweka kwa uso si ishara ya wokovu.
Ile ya wokovu.
Mtu yeyote tangu zamani, mtu akisulubiwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Kulingana na mimi,
Kulingana na Biblia, sio wewe.
Mimi
Wewe unasemaje?
Ya Kristo na watu wa Islamu kuna kidogo.
Sio Waislamu, mimi nasoma Biblia. Biblia ni Wakristo wanatumia kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Asante sana. Na Biblia imesema mtu anaposulubiwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Wewe nipatie hiyo nafasi niende nifanye uchunguzi.
Sasa nataka ufanye uchunguzi, andika kwa karatasi Taurati 22:21, alafu na kuongezea ingine Katika Galatia 3 mstari wa 13, Agano Jipya.
Wagalatia 3:13.
Inasemaje?
Wagalatia 3:13 inasema hivi,
Ndiyo.
Wagalatia 3:13.
Naam.
Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Inasemaje? Ndiyo. Endelea.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ndiyo. Mpe. Amelaaniwa kila mtu anayetundikwa juu ya nini?
Miti.
Miti, eh? Ambayo miti ni nini? Ndugu yangu, hiyo miti ni nini?
Miti ni miti bwana.
Ndiyo, ndio nasema hivi, mtu hiyo miti nimetengeneza msalaba, kweli si kweli? Na watu tangu zamani walikuwa wanasulubiwa, hata kabla ya Yesu walisulubiwa Wayahudi, kweli si kweli?
Kweli.
Ndio kwa maana Qur'ani inasema hivi, Qur'ani 4:157 inasemaje?
Qur'ani
157 inasemaje?
4:157 Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua bali walibabaishiwa mtume, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Bibi Qur'ani inasema Yesu hakufanywa nini?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndiyo. Mtume hakufanyaje? Wala mpe. Kumbe Qur'ani inasema Yesu hakuuawa wala hakufanywa nini? Ndugu yangu mkubwa,
Nakupata.
hakusulubiwa, kweli si kweli?
Hiyo Qur'ani inasema, wacha niende nifanye uchunguzi ndio nitajua ukweli ya hiyo vitu.
Sasa kabla hujaondoka, na mimi naona mwenzako nakusubiri, uko na swali yote ungependa kuuliza Waislamu pengine? Yaani swali yoyote tu ungependa kuuliza Waislamu, Waislamu wanafanya na wewe hauelewi wala haujui. Sasa ungependa pengine kujua siku ya leo.
Wacha niende nirudi kwanza.
Urudi kwanza. Sasa mimi ndugu yangu ningependa kuna kitu kimoja nikupe zawadi kabla hujaondoka. Umesema wewe ni Mkristo, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kanisa ya Roho, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Sasa hebu sikia 5:3 Mathayo.
5:3 Mathayo.
Inasemaje mwalimu mkuu?
Wacha nifike.
Fika baba.
Heri inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndiyo. Kwa nini? Mpe. Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa nani?
Hiyo ni roho gani?
Msomee tena najasikia. Wewe si unayo roho?
Unajua roho ni mingi. Roho ni mingi. Sasa
Roho ni nyingi, lakini wale wenye wewe si unayo roho?
najua roho ni saba, lakini ya ukweli ni moja. Sasa
Ndio mimi nasema hivi, wewe katika hizo roho saba, wewe ni mmojawapo katika hizo roho saba, si ni kweli?
ukweli.
Na sisi hatuna hiyo roho. Hatuna nini?
Kila mtu ako na roho.
Roho, kuna roho tofauti. Unajua wewe unaposema roho, si roho ile iko ndani yako. Kanisa yako ndio inaitwa roho.
Hakuna nini ya Mungu.
Nasema hivi, wewe kanisa yako inaitwa kanisa ya nini?
Kanisa yoyote ni ya Mungu.
Mimi nauliza hivi ndugu yangu. Mimi ni Muislamu, kuna Catholic, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Roho Israel, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe ni Roho Israeli, kweli si kweli?
Sio Israeli.
Wewe ni gani?
Angalia hii kofia yangu hii.
Kwa hiyo kuna Roho Israeli alafu kuna roho gani nyingine?
Ziko nyingi sana.
Okay. Sasa katika hii roho Israeli na hii roho nyingine na hii roho nyingine na hii roho nyingine, Yesu alikuwa gani?
Kanisa ni moja.
Sasa umesema ziko nyingi.
Ndio nakuambia Mungu ni moja, kanisa ni moja ya Mungu.
Kanisa ni moja ya Mungu. Wewe sasa hebu nikuulize, Yesu atakaporudi ataenda kwa gani? Redeemed Gospel Church, ataenda kwa PCEA? Naona wenzako wanakushabikia pale.
Atarudi, ataenda na hawa watu wako tayari.
Watu wako tayari. Watu gani sasa Waislamu?
Mtu yote anafuata maneno ya Mungu.
Hebu sikia Yesu anasemaje, mpe huyo. Saidi.
Naam.
Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Yesu ni mpole, si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mimi na wewe tujifundishe kwa Yesu, utarithi uzima wa nini?
Mbinguni.
Uzima wa mbinguni. Sasa hebu tumuulize Yesu, ili sisi tupate uzima wa mbinguni, tufanye nini ili tupate uzima wa mbinguni? 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Ehe.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kama mpatie. Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo ni Biblia ama si Biblia?
Ni Biblia.
Na wewe unakwenda wapi Jumapili?
Saturday.
Saturday. Oh.
Lakini maombi ni saa yote.
Maombi ni saa yote, lakini wewe unakwenda wapi? Kanisa, msikiti?
Mimi naendaka kanisa.
Kanisa. Na Yesu alikwenda wapi?
Kanisa.
Muoneshe hapo.
Unajua hata sinagogi ni kanisa.
Sinagogi ni kanisa. Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Kweli.
Biblia ndio kweli, si ndio?
Ndio.
Muoneshe ukurasa 1229.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpatie. Oadwa. Sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti.
Na msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Msikiti maybe ni nini? Kiislamu maybe ni msikiti, lakini
Waislamu waenda wapi kwenda kuabudu Mungu?
kwa msikiti.
Aha, na Yesu mwenyewe alikwenda wapi?
Msikiti.
Ah, ndio. Wewe nakuuliza tu kwa mfano, tunajua Yesu alienda wapi?
Kulingana na hii Bible yako nasema ni msikiti, lakini hata mimi wacha niende nifanye research na hiyo yako ndio nitajua ukweli.
Utajua ukweli. Kwa hivyo ukweli hujaujua, utakana kujua. Sasa nakupa andiko moja la mwisho uweze kuondoka nalo, Mathayo 21:12.
21:12.
Mathayo.
21:12 Mathayo.
Ehe.
21:12 Mathayo. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za badili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Endelea.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndio. Ehe. Mpe. Yesu anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Nyumba ya sala, nyumba ya kusali. Si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo nyumba ya kusali ni nyumba ambayo kwamba Yesu alipindua meza na nini? Meza na viti, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mimi na wewe katika nyumba ya ibada, nyumba yetu haifai kuwa na meza na nini?
Na kiti.
Nyumba yenu iko na meza na viti?
Yangu hakuna.
Yako hakuna? Ni carpet kama yetu. Asante. Unaona sasa nyumba ya sala haifai kuwa na nini?
Na viti na meza.
Na nyumba yenu haina nini?
Haina viti.
Na msikiti haina nini?
Haina viti na meza.
Kwa hivyo unaona tuko karibu sana. Sasa wadwa, karibu kesho Mungu akijalia, kesho itakuwa siku yetu ya mwisho, tutakuwa hapa tukiendeleza mahubiri haya ya Kiislamu tukielekea mbele. Kwa hivyo leo tumeanza tu salamu tu. Kwa hivyo leo ningekupatia nafasi Omera, kesho uweze kukuja mapema, sawa?
Sawa, niandikie hiyo kitu niende nifanye research.
Mwandikie mwalimu sina kalamu hapo. Mwandikie hizo aya tatu tulizotoa akasome. Huyu ni msomi na anataka kujua ukweli. Kwa hivyo inshallah, kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu yetu aliyetujalia, aliyeturuhusu kuwa hapa. Mungu ambariki, Mungu abariki kazi yake, na wale wenye pia vile vile maduka na wametuvumilia tangu kwa muda wa masaa mawili matatu. Mungu awabariki sana, Mungu abariki biashara zao. Tuomba Mungu atuletee amani katika nchi yetu, Mungu aweze kuleta amani katika ulimwengu. Mungu abariki miji yote ambayo kwamba Wakenya wanaishi, na Mungu ajalie kila la heri.
Katika maisha haya tunaoishi katika dunia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.